Mariana. Mariana mpenzi wangu.
Who are you? Unataka kunishika kama nani? Oya, mimi sio Mariana babu, usiniletee zesheni. Vipi wewe?
Wewe ni Mariana wangu. Hukumbuki kwa mara ya kwanza nilivyokuleta katika hii nyumba? Mimi ni Shiva wako. Umenisahau? Mwanaume niliyekupenda na tukatengeneza mipango mingi sana katika maisha yetu. Haunikumbuki?
Babu, nimekuomba mimi si tu Mariana. Siletee zesheni hapa sasa hivi.
Wewe ni Mariana?
Nishasema mimi sio Mariana. Binti vipi?
Sasa wewe kama sio Mariana ni nani?
Mimi ni mwanaume. Mwanaume kama nyinyi matipwa tipwa. Usiletee zesheni bwana.
Martini, na hili nalo unacheka? Linachekesha hili? Yaani unamwona mtu yupo kwenye matatizo wewe unacheka. Kipi kinachochekesha hapa?
Kwa hiyo nisicheke? Kuna vitu vingine vinachekesha baba. Eh? Yeye mwenyewe ni mwanamke na anakataa jinsia yake, anasema yeye ni wa kiume. Mimi nifanyeje hapo? Nitashindwa kucheka? Sikiliza Mariana.
Afu tipo tipo mpenda kujilandua. Unajitoa ufahamu, unajifanya zuzu. Nishakwambia mimi sio Mariana. Acha kuniletea zesheni babu.
Lakini mimi nakufahamu.
Mbona mimi sikujui? Ndio kwa mara yangu ya kwanza nakuona mtu kama wewe. Watu kama nyinyi wenye vichwa vibovu. Msioelewa ninachozungumza.
Jamani, mimi ninachokiona huyu atakuja kututoa damu huyu. Kwa sababu mtu gani anapiga vibao vya uso tu na vibao vyake ni vizito kama nyani. Ah, kama zangu simu mchanga pwani oh. Ka. Ule umekomaa kama unapika mawe.
We Martin, sambo umeenda kukaa mbali kwa baadaye uje hapa tuzungumze naye.
Ah, mimi amenishinda jamani, nyie malizani naye.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikupa adhabu.
Adhabu? Adhabu gani?
Ni baada ya kunifuma kitandani nikiwa na mwanaume wako Shiva.
Mwi. Shiva, Baba umeua. Huyu kadanja huyu.
Hapana, huyu bado anapumua.
We Shiva, unauwaka anapumua?
Jamani, ndio maana nimesema hivyo. Sasa mnataka niseme mtu amekufa wakati bado anapumua?
Ujeuri sasa. Ubishi kama mbupu. Sasa kama anapumua mbona nyanyuki huyo? Huyo mtu kafa kabisa, huyo anaonekana hapa.
Huyo amezimia tu.
Kachukue basi maji uje umwagie.
Mtu unampiga mwanamke kama unapigana na mwanaume mwenzio. Kerubu. Kerubu kweli la kumpiga mtoto wa watu hivyo, kerubu kabaja mtoto wa kike. Ah, hiyo ya kwako.
Basi Martin, yameshapita hayo. Tuangalie namna ya kumsaidia Mariana.
Wewe tena. Yaani hapo unajifanya una huruma, msamaria mwema, kumbe mchawi tu.
Amekuja.
Wewe umesema nyamaza.
Ninyamaze kwenye lipi?
Unaongea kama nani? Si nimesema sinisemeshe.
Eh? Ninakwambiaje?
Usinifokee.
Nani asikufokee? Sasa binti, naenda kukuponya jioni ya leo. He bwana, mwangalia huyu binti anavyoteseka. Mwangalia huyu binti anavyohangaika. Binti mnyenyekevu, binti mzuri namna hii. Amepandwa na mashetani na mapepo. Ukiachana na hilo pia, wewe tulia. Tulia.
Usinisukume, usinisukume.
Nikiwa naongea na Bwana nakupa neno, naomba wewe unatulia. Baba, naomba mtoe hilo pepo ambalo analo. Toa jini mahaba anayemsumbua, anayeongea naye na mtu ambaye haonekani. Shetani, wazimu, kila kitu ambacho ni kibaya. Nakitoa na kemea. Nitakupiga kofi.
Muone huyu.
Kafanyeje?
Huyu sio mwanamke kama mnavyodhani. Ni mwanaume kama alivyosema. Na kwa kuwa amepingana na amri yangu, basi hatoishi tena.
Kumbe kidume.
Kuanzia sasa hivi mtaishi nje ya hii nyumba. Hakuna atakayeruhusiwa kuingia ndani na hakuna atakayetoka nje ya lile geti. Mtaishi ndani ya huo uzio. Na yeyote atakayepingana na amri yangu na utaratibu ambao nitakuwa nimeupanga, basi atakufa.
Hivi nyinyi mnaelewa kilichofanyika hapo? Wanje ni wanje tu.
Wewe utakuwa umerogwa wewe. Naomba nikuokoe sasa. Kwa mara ya mwisho naenda kutoa kila baya ambalo liko ndani ya mwili wako.
Toka hapa.
Wewe naomba utulie nikukomboe sasa. Utakuwa umerogwa wewe. Naomba nikatoe ule uchawi wote ambao uko humu. Naomba nikatoe kila aina mabaya ambayo yako humu. Naomba nikatoe kila aina ya pingamizi ambalo limefungwa katika huyu mwili wa binti. Hem, tulia. Tulia, umenielewa? Tulia. Toka. Toka. Mashetani.
Mimi naye nina mwenda wazimu. Sasa kwa nini sijamfunga kamba yule? Alafu ndo nikampa neno. Basi hakuna aliyeniona. Zikazi ambazo za kujitolea, malipo juu nalipwa nini? Haya, nimedondoka, nimeumia. Ndo kazi ambazo za kuna nini? Bahati yake.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina milele amina.
Pole sana.
Asante, karibu kwenye hekalu ya Bwana. Nikusaidie nini binti?
Samahani mtumishi.
Ndio.
Mimi bwana nimeona hapo unashusha upako sana, nikafikiri wewe utakuwa mkombozi wangu.
Ndio.
Kwa sababu nina kitu ambacho ni kizito sana. Kuna nyumba mimi naifahamu. Nyumba ambayo imetawaliwa na nguvu za giza. Na ndani ya hiyo nyumba kuna watu wamewekwa katika kifungo cha kichawi. Wewe kama mtumishi wa Bwana unaweza kuwakomboa marafiki zangu waliofichwa gizani.
Naam, naam, naam binti.
Okay, sawa.
Sasa ni kuondoe kwanza wasiwasi binti. Mimi nimeshushwa na Bwana kuja kutoa wale ambao wako kwenye kiza kuwaweka kwenye mwanga.
Amen.
Na labda mimi nisizunguke sana, nikutoe hofu. Umekuja kwenye wakati sahihi. Umekuja kwenye wakati ambao Mungu kanionyesha kabla hujafika.
Amen.
Umekuja kwenye wakati ambao nina nguvu ambazo ni za ajabu. Naenda kuvunja yaliyofungwa, naenda kuvunja yaliyopo na yajayo.
Amen.
Binti, nakuomba kitu kimoja. Niongoze mguu wangu mguu wako, twende kwenye hiyo nyumba, na amani ya Bwana iwe juu yako.
Amina katika jina la Yesu. Na hicho kitu ndio nilichokuwa nakisubiria mtumishi. Yaani mimi nilikuwa nataka tu uniambie nikuongoze, nikupeleke hiyo sehemu ili uende ukashushe upako na kila kitu naamini kitakuwa ni sawa. Si ndio mtumishi?
Tuondoke.
Amina. Mtumishi bwana, ile nyumba nilokuelezea ndio hii hapa. Humo ndani humo ndo kuna haya matatizo nilokuambia.
Una uhakika ni hapa? Mbona haya mazingira hayaonyeshi kwamba hapa kuna nguvu za giza?
Mtumishi, na ndio maana mimi nikakuleta hapa. Ila kama hautoniamini, utakapoingia humo ndani ndo utasadiki maneno yangu.
Lakini mbona hii nyumba haionyeshi kama ina mambo hayo?
Mtumishi, wewe unatakiwa kuona kwa macho ya rohoni. Kwa sababu nguvu za giza huwa zinafichwa kwenye giza. Ni ngumu sana kuziona kwa macho ya nyama. Na ndio maana nikakuleta hapa mtumishi. Kama utaingia humo ndani, ndio utakapokuja kusadiki maneno yangu.
Hilo nalo neno. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja binti. Itakuwa vizuri zaidi tukienda pamoja.
Nje tunalala nje. Sijawahi kulala nje maisha yangu yote mimi. Every day inside. But today out.
Martini, wakati ulikuwa bado. Sasa huu ndio muda sahihi wa wewe kulala usingizi katika chumba ambacho ulichokuwa umezoea hapo mwanzoni, ili kusudi uone unafananaje.
Nachoka mimi bwana. Nachoka baba yenu.
Wewe nenda mtumishi, Mwenyezi Mungu akutangulie na baraka zote nakupa.
Pole
Baba, ndo ukubwa huo.
Lakini who are you?
Wewe ni mchungaji?
Ndiyo, mimi ni mchungaji na nimeagizwa na Bwana kuja kuwakomboa watu wake.
Ya. Sasa mchungaji, hujakosea. Ile nyumba ambayo umetumwa kuja kuwakomboa ndo sisi wa kutukomboa.
Baba mchungaji, tunaomba tusaidie. Tupige maombi baba mchungaji.
Mimi na ndugu zangu tunaishi kama mateka humu ndani. Hatuna uhuru wa kufanya chochote. Tunaomba mchungaji tusaidie katika hili.
Asante sana. Sasa niwaambie kitu kimoja, jioni ya leo tunaenda kukombolewa sasa. Jioni ya leo naenda kuonyesha maajabu katika nyumba hii, kuwatoa kwenye kiza, kuwaleta kwenye mwanga. Amen. Naomba tufanye hivi. Baba, nakushukuru kwa mara nyingine tena. Nakushukuru kijana wako kufika mahali hapa. Nakushukuru kwa kuniagiza kuja kukomboa vijana wako. Naomba nichukue nafasi hii Baba kukushukuru kwa siku ya leo, kukushukuru kwa jioni ya leo, kukushukuru kwa kila jambo, kuwakuta watu hawa ni hai. Hilo ni jambo la heri kwanza. Naomba nichukue nafasi hii Baba, naomba unipe kibali jioni ya leo, naomba unipe nguvu jioni ya leo. Kama kuna takataka, kuna uvimbe wowote, kuna kitu chochote, kuna kifungo chochote, jioni ya leo nakigusa kidogo kama Messi, nakigusa kidogo, nakipiga kwa hivi kama Ronaldo, navunja kila kitu. Naomba niweke mikononi Baba, watu hawa waende kuona mwanga wa milele, waende kufunguliwa, watoke kwenye kifungo hiki ambacho kiko vibaya vibaya. Naomba sasa kwa pamoja tuseme amina.
Hilo haliwezekani.